Rafiki yangu mpendwa, popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo hii kwa dakika chache ningependa kushirikishana nawe somo ambalo ni la muhimu na pia kwa siku kadhaa limekuwa likileta mijadala na watu kuwa na maswali mbalimbali, na ni vizuri watu kuhoji imani yao na kuuliza maswali ili kuweza kupata ufahamu na ni nini sisi Wakristo tunaamini katika neno la Mungu na ni mambo gani ambayo tunayasimamia. Moja ya hivyo vitu ni kuhusu Mungu ni nani. Mungu ni mmoja, lakini sisi Wakristo tunaamini kulingana na mafundisho ya neno la Mungu kwamba Mungu ni mmoja, lakini katika Utatu Mtakatifu, the Holy Trinity. Kwa hivyo ni katika video hii nitachukua dakika chache kuelezea Utatu Mtakatifu, the Holy Trinity. Ni kwa namna gani hili fundisho lipo kwenye Biblia, ni kwa namna gani lililetwa kwetu na ni kwa namna gani kanisa linaelewa na kusimamia fundisho hili la Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Sasa miaka mingi iliyopita, mmoja ya wakufunzi wangu Profesa Palmer Robertson, tukiwa darasani akatoa statement hii ama usemi huu akasema, "A God fully comprehended is not God at all," kwamba Mungu unayeweza kumchambua chambua na kumwelezea huyo siye Mungu. Na akaendelea kusema, "A creature cannot define a creator," kwamba kiumbe hakiwezi kumfafanua kinagaubaga muumbaji, bali muumbaji anaweza akakifafanua kiumbe kinagaubaga. Ndio maana Mungu yeye ni muumbaji na sisi ni viumbe. Sisi hatuwezi kumfafanua Mungu na kumchambua chambua na kumwelezea zaidi ya vile ambavyo Mungu amejifunua kwetu. You understand? Yaani kile ambacho kiumbe kinachoweza kusema kuhusu muumbaji wake ni kile tu ambacho muumbaji amekifanya kiwe available, kiweze kufahamika na kiumbe. Lakini kiumbe hakiwezi kujisifia kwamba kinamfahamu muumbaji kiasi kwamba cha kumchambua chambua na kumkosoa muumbaji ama kumwongezea vitu muumbaji. Hapana. Kwa hivyo chochote ambacho kiumbe kinaweza kusema kuhusu aliyekiumba ni kile ambacho aliyekiumba muumbaji, a creator, amekifunua kwa hiki kiumbe. Sasa sisi kama Wakristo, Mungu aliye mkuu sana amejifunua kupitia neno lake. Kwa hivyo chochote tunachoweza kukielezea angalau kwa sehemu kuhusu huyu muumbaji ni kutokana na yale ambayo muumbaji ameyafunua kwetu sisi viumbe kuhusu yeye. Lakini huyu Mungu yeye ni zaidi ya Biblia. Yaani Mungu, hiki ni kile ambacho tunaweza angalau kucomprehend, yaani yale ambayo angalau tunaweza kuyatafakari na kuyaelewa, kwa sababu sisi tuna limit, tuna mipaka, lakini Mungu yeye hana mipaka. Biblia inasema njia zake siyo njia zetu, fahamu zake, akili zake, ujuzi wake sio ujuzi wetu, lakini yeye anajua kila kitu, sisi tunajua kwa sehemu. Sasa turudi kwenye doctrine ama fundisho la Utatu Mtakatifu. Tunalipata wapi ili fundisho la Trinity ama Utatu Mtakatifu? Unaposoma Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, kwa wale ambao ni wanazuoni ama mmeenda kwenye vyuo mbalimbali, Kwa wale ambao mmejifunza Kiebrania na kujifunza Kigiriki, lugha za asili za ambazo Biblia iliandikwa kwayo, Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania na Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani ambayo ni Kigiriki kwa sehemu kubwa. Sasa kwenye Kiebrania ile Mwanzo 1:1 inasema Bereshit bara Elohim vuashmaim et aharetz, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bereshit bara Elohim. Sasa hilo neno Elohim ni Mungu, kwamba hapo mwanzo Elohim, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa unapoangalia kwenye Biblia ya Kiebrania, hiyo neno Mungu Elohim ni neno ambalo ni Mungu katika wingi, in plural, katika wingi. Unajua katika sentensi kuna umoja na wingi. Kama mtu, wingi ni watu; mti, miti. Okay? Sasa Elohim ni jina la Mungu lakini in plural form. Kwa hivyo kuanzia hapo tunaanza kuona kwamba huyu Mungu ambaye ni mmoja, yani unapoenda sasa kwenye Biblia na kwenye grama ya Kiebrania kwamba hili neno linaandikwa Elohim ni lugha ambayo inaandikwa kwa wingi, lakini katika maelekezo ama maelezo ya umoja. It's kind of confusing kwamba ni Mungu mmoja, lakini anapoanza kujifunua katika uumbaji yupo katika wingi, na tunaanza kusoma kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu Biblia inatuambia Roho wa Mungu akawa ametanda juu ya maji, ama amefunika, amehover, it's like hovering, kama vile kuku anavyoatamia. Alafu unapokuja katika Yohana 1 mstari wa kwanza, Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, pasipo yeye hapakuwepo chochote. Kwa sababu kwenye systematic theology tunasema a Bible ama scripture translate scripture. Kwa hivyo unaposoma andiko moja linakuja linafafanuliwa na andiko lingine ili kupata picha kubwa. Kwa hivyo tunapokuja kwenye Yohana 1:1 tunaona kwamba katika huyu Mungu mmoja aliye katika Utatu Mtakatifu, kulingana na maandiko, inawezekana kwenye human logic is make sense. How can one be three yet the same person? Inakuwaje Mungu mmoja awe katika utatu lakini bado yeye ni Mungu mmoja? Sasa that one beats our understanding. Hiyo it violates our logic, yani ni zaidi ya logic ya kiumbe, na ndio maana Mungu anabaki kuwa Mungu. Hatuwezi kuchambua kila kitu, lakini tunapata angalau clues, vidokezo vya yeye ni nani kupitia kwenye neno lake. Kwa hivyo kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo na ukiendelea kusoma Mungu mstari wa 26, Mwanzo 1:26, Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa hapa Mungu haongei na kiumbe. Mungu hapa anaongea na walio katika renki yake. Kwa sababu ukisema Mungu anaposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, ukisema labda alikuwa anaongea na malaika, hapana. Malaika hawajaumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu malaika ni kiumbe, shetani ni kiumbe, wanadamu ni viumbe, wanyama ni viumbe, miti, mimea, milima ni viumbe, ni Mungu ameviumba. Sasa Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, he is speaking to his equals. Mungu anaongea na walio kwenye usawa na yeye, na hiyo ndio Trinity, kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja katika utatu. Anaposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, hazungumzi na malaika, anazungumza na Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya mistari kwenye Agano la Kale ambapo tunapata picha ya Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu.
Ukisoma Isaya 6 mstari wa 8, Biblia inasema nikasikia sauti inasema, na tumtume nani aende kwa ajili yetu? Kwamba Mungu Baba anasema tumtume nani aende. Unaona plural, unaona wingi. Kwa hivyo Mungu haongei na viumbe hapa, anaongea na Utatu Mtakatifu, ambao katika Utatu Mtakatifu tunasema Mungu ni mmoja. Katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, they are co-equal, co-eternal, kwamba wako sawa, wana umilele, lakini katika utendaji kuna utofauti. Haleluya! But ni Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Na nataka nikukumbushe, that beats our logic. Yaani hiyo ni zaidi ya lojia ama ufahamu wa kiumbe, kwa maana yeye ni Mungu na sisi ni viumbe, lakini hicho ndicho amekifunua kwa sehemu kwenye neno lake. Lakini kwenye Agano Jipya tuna mistari mingi. Katika Marko sura ya kwanza, wakati Yesu anaenda kubatizwa, Biblia inasema sauti ikatoka mbinguni, kwamba huyu Yesu anaenda kubatizwa, sauti ikatoka mbinguni ya Mungu Baba, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye. Na Roho Mtakatifu kwa mfano wa hua akashuka juu yake. Hapo tunaona Trinity. Marko 1 sura ya mstari wa 9 hadi wa 11. Lakini unaweza ukasoma hilo pia katika Luka 3:21 hadi 22. Lakini pia kwenye lile agizo kuu ambalo Yesu anawapa wanafunzi wake, ambao ni sisi, mimi na wewe, ambao tunamwamini Yesu Kristo, kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 anasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaona Utatu Mtakatifu. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14, hapa tunaona doxology kwamba Mtume Paulo anafunga barua yake kwa maneno haya, anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi siku zote. Trinity. Mtume Paulo anazungumza kuhusu huyu Mungu ambaye ni mmoja, lakini katika Utatu Mtakatifu. Yesu Kristo ni Mungu. Na labda niwakumbushe wapendwa, kati ya mashtaka ambayo Yesu alishtakiwa kwayo na yakasababisha asulubiwe, washtaki wake wale waliokuwa wanatafuta sababu ya kumshtaki, nini kosa? Moja ya hayo mashtaka walimshtaki kwa kosa la kwamba Yesu amejiita kwamba yeye ni Mungu, ni mwana wa Mungu, kwa hivyo amejilinganisha na Mungu. Tunasoma kwenye Mathayo 26 mstari wa 63 hadi 65. Unaweza ukasoma ukapata ilo andiko, na pia kwenye Yohana 10 mstari wa 33 wanasema wakamtaka kumpiga mawe kwa sababu amejiita mwana wa Mungu na kujilinganisha na Mungu. Sasa tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo concept ya mwana nitaizungumzia kwenye video ijayo kwa watu wa mila za Kiyahudi, ambapo Yesu alifunuliwa katika mila hiyo. Unapozungumzia mwana ina maana gani? Sio kwamba mwana katika hii concept ya Trinity kwamba Mungu amemzaa biologically, kwamba amemzaa kama sisi tunavyozaliwa, lakini ni mwana kwa kuonyesha position alionayo, nafasi alionayo katika uungu. Na katika video ijayo nitaelezea jambo hili vizuri, lakini nilitaka tuanze na hii kwamba sisi kama wanadamu hatuwezi kumchambua muumbaji. Tunachoweza kukisema kuhusu muumbaji ni kile ambacho muumbaji amekifunua kuhusu yeye. Sasa hii doctrine ama fundisho la Utatu Mtakatifu limejaa kwenye Biblia, lakini mwanatheolojia wa kwanza kutumia hili neno utatu, the Trinity, ni mwanatheolojia ambaye aliishi karne ya pili, mwaka 155 Baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa hivyo ni kwenye ile karne ya kwanza, Yesu alikuwa karne ya kwanza, karne ya pili. Huyu ni yule anaitwa Tertullian. Hii ni moja ya church fathers, ni moja ya mababa wa kanisa. Yeye kwa kusoma haya maandiko akaja na hili neno moja la kufafanua huu ukweli ambao umejaa kuanzia mwanzo hata Ufunuo, kwamba UTATU Mtakatifu, Holy Trinity, katika kuelezea kwamba Mungu ni mmoja, lakini anajifunua kwenye neno lake katika UTATU Mtakatifu. Sasa kwa akili za kibinadamu mara nyingine ni ngumu kuelewa, lakini tukiweza kujua kwamba oh, we are finite, sisi tuna mipaka, lakini Mungu ni infinite, yeye hana mipaka. Na sisi kama viumbe hata ufahamu wetu unagota. Kwa hivyo tunachoweza kukisema kuhusu huyu Mungu sisi kama Wakristo ni kwamba tunamwabudu Mungu mmoja aliyejifunua katika neno lake katika UTATU Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Aliyetengeneza kompyuta hizi, eh? Yule aliyetengeneza kompyuta ama kompyuta yoyote ulionayo ameingiza information ndani ya hii kompyuta, na hii kompyuta inaweza ikamwelezea aliyeitengeneza, lakini uwezo wa kompyuta wa kumwelezea huyo aliyeitengeneza unatokana na huyo aliyeitengeneza na information aliyoifeed, aliyoingiza ndani ya hii kompyuta. Sijui tunaelewana? Ni sawasawa na sisi. Mungu aliyetutengeneza anajua kila kitu kuhusu sisi, lakini huyo Mungu aliyetutengeneza, aliyetuumba, amejifunua kwetu kupitia neno lake, neno ambalo limekuwa inspired, limevuviwa na Roho Mtakatifu, ili tuweze kusoma na kumjua yeye, kwamba yeye ni Mungu mpana asiyekuwa na mipaka, lakini bado amejishusha katika ufahamu wetu na kutumia lugha ambayo angalau tunaweza kuielewa. Kwenye theolojia tunaita anthropomorphism, kwamba Mungu anapotumia lugha ya kibinadamu kujielezea yeye ni nani. Kwa hivyo ndugu zangu, Wakristo wenzangu, tusichanganyikiwe. Mungu ni mmoja, lakini ni Mungu aliyejifunua katika UTATU Mtakatifu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Yesu wakati anaondoka anasema, sintawaacha yatima, nitawatumia msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Yesu ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu, Mungu mmoja katika UTATU Mtakatifu. Mungu akubariki, na tutaonana kwenye video nyingine ambayo itakuja hivi karibuni. Asante.